Shetani na mambo yake fanya makusudi, shetani na mambo yake fanya makusudi, anapona mafanikio tena ufunga kwa kusudi, na ukaza kwa kamba, tena ufunga kwa wavu. Wengine wafungwa kwa magonjwa, wengine wafungwa siolewe, wengine wafungwa wasizae, wengine wafungwa sitembee, wengine wafungwa wasisome, wengine wafungwa wasione, ila Yesu wa huruma, ila Yesu wa huruma, Bwana wa majeshi, we Baba, katakata kamba, Yesu katakata kamba, Bwana katakata kamba, Yesu katakata kamba. Shetani na mambo yake fanya makusudi, shetani na mambo yake fanya makusudi, anapona mafanikio tena ufunga kwa kusudi, na ukaza kwa kamba, tena ufunga kwa wavu. Wengine wafungwa kwa magonjwa, wengine wafungwa siolewe, wengine wafungwa wasizae, wengine wafungwa sitembee, wengine wafungwa wasisome, wengine wafungwa wasione, ila Yesu wa huruma, ila Yesu wa huruma, Bwana wa majeshi, we Baba, katakata kamba, Yesu katakata kamba, Baba katakata kamba, katakata kamba, Yesu we. Kwa watoto katakata kamba, Yesu we. Kwenye ndoa katakata kamba, Yesu we. Mashuleni katakata kamba, Yesu we. Ulikata kwa Lazaro Baba Yesu, katakata kamba. Ulikata kwa Danieli Baba Yesu, katakata kamba. Ulikata kwa vipofu Yawe Yesu, katakata kamba. Ulikata kwa viwete Baba Yesu, katakata kamba. Nasi kata leo Baba Yesu, we katakata kamba. Yesu kata, Baba kata, Mwamba kata, Yawe kata, oh kata, Yesu kata, we katakata kamba. Huyu Yesu we ni ngome imara, huyu Yesu we ni ngome imara, kila aliyekimbilia kwake alikuwa salama. Yesu ni moto, anayachoma mapepo. Yesu ni moto, anawachoma waganga. Yesu ni nyundo, anayaponda mapepo. Yesu ni nyundo, anayaponda magonjwa. Yesu ni upanga, anakatakata nila. Yesu ni upanga, anakatakata kamba. Katakata kamba, Yesu we. Maofisini katakata kamba, Yesu we. Barabarani katakata kamba, Yesu we. Mashuleni katakata kamba, Yesu we. Mpaka chuoni katakata kamba, Yesu we. Kamba za magonjwa katakata kamba, Katakata kamba, Yesu. Kwenye ndoa katakata kamba, Yesu. Mashuleni katakata kamba, Yesu. Katakata kamba, Yesu. Maofisini katakata kamba, Yesu. Barabarani katakata kamba, Yesu. Mashuleni katakata kamba, Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akate kate kamba. Jioni ya leo, mpendwa wangu, mama, baba, unayesikia sauti ya Mungu mahali hapa, hebu sikia ya kwamba Yesu anakuita. Hebu kumbuka mwana wa Mungu anasikika ndani ya familia yako. Anasema katakata kamba. Kamba ziko nyingi kwenye ndoa, kwenye biashara, ndoto chafu, mafarakano, shida, kila roho zote. Yuko Yesu anayeweza kukatakata kamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikubwa mtu wa Mungu, unasikia sauti ya Mungu. Kutii, tii sauti ya Mungu. Jinyenyekeshe Mungu aweze kupenya kwenye ndoa yako. Jinyenyekeshe Mungu aweze kujibu kwa watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko. Maandiko tunakwenda kusoma Zaburi 67 mstari wa kwanza. Anasema, E Mungu, na utufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuangazie uso wake. Mungu atubariki ili ubarikiwe mpendwa wa Mungu. Ni kikubwa kutubu dhambi kumaanisha kuacha, ili Mungu apenye juu ya watoto wako, ili Mungu asikie kilio chako. Wako watu wanasema fulani hatasomesha, fulani hatavuka. Ngoja nikwambie, hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Bwana. Haleluya. Anayejua mwisho wetu ni Mungu, anatujua kiundani zaidi. Mpendwa wangu, unasikia sauti ya Mungu hii. Yawezekana uko ndani unajiuliza ni nani huyu? Ni Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya moyo wako kuwa mgumu kama wa Farao, maana yako uweze kupokea baraka, utawaendea mitume na manabii wa uongo, utachukua mafuta na maji, utachukua keki za upako. Yeye amesema atatufadhili, atatubariki, atatuangazia uso wake, hatutaharibika kamwe, maana tutahifadhi kama mboni ya jicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mtu wa Mungu, kutii sauti inaisikia, inasikika, umefunga vioo, lakini sauti inapita mpaka kwenye single. Hebu tii. Njoo umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakwenda kusema kwenye ndoa yako. Yesu atakwenda kupenya, maana mahali hapa hatuna mafuta wala maji wala keki za upako wala matunda ya upako wala stiriwai za upako. Hapa tuna neno la Yesu aliye hai, Yesu Mnazareti, Mungu wa Kanani. Haleluya. Asiyekuwa na michanganyo. Yawezekana umetabika muda mrefu, umewaendea waganga wa kienyeji kwenda kumwona mitume na manabii, umetoa milioni, lakini bado hujapokea muujiza. Hebu angalia maandiko yanasema Mungu atatufadhili, Mungu atatubariki, Mungu atatuangazia uso wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Umehangaika muda mrefu, mafuta ni wewe. Ukisikia mtume katoka na Nigeria upo. Ukisikia mganga katoka Nigeria upo. Kikubwa Umeshindwa kutii sauti ya Mungu, umeshindwa kujinyenyekesha, umekuwa na shingo ngumu kama ya Farao. Ninakukaribisha, sikia sauti ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Vitu ambavyo tunavihangaikia hivi tutaviacha. Mbinguni hakutengenezwa kwa mali, kwamba mimi nina cheo, mimi nimesoma, mimi ni bora, lakini Mungu akikutazama huko mbinguni anaona kwamba hii pumzi tunayovuta hakuna mtu anayeilipia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafakari watu wa Mungu kwamba maisha yetu ni mafupi sana. Ameahidi atatenda tu, ameahidi atakupa muujiza, ameahidi atakubariki, ameahidi atakuinua. Lakini sasa kiburi tulicho nacho sisi wanadamu, tunataka kumfanya Mungu kuwa shemeji yetu, tunamfanya Mungu kuwa wa mazoea, kwamba Mungu huwezi kumwabudu Mungu unatukana wenzio, lazima uache matusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi maisha matakatifu kama Bwana alivyoishi Yesu Kristo, maisha matakatifu. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Mzee wa uchungaji, sijui mzee wa kanisa, haumpeleki mtu mbinguni. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha kuishi maisha matakatifu. Halafu ndipo utaona Bwana anakufadhili. Fadhili zake ni nyingi, atakuinua, atakupandisha. Ameahidi kwamba utapenya kwenye nchi ya ahadi iliyojawa maziwa na asali. Kula kuna pombe, kula kuna sigara, kula kuna uchawi, kula kuna uganga, kula kuna miujiza, kuna raha tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unahangaika sana. Utakuta mtu unamshuhudia, jamani, okoka, anasema mimi bado mdogo, yani bado. Kwa hiyo anataka ukongo lolote ndo anaenda kwa Yesu. Hivi unafanya kazi gani? Yaani kazi zako, nguvu zako umezimalizia kwenye dhambi, dhambi, dhambi. Leo magoti yanatengana yanatengana, mapengo yote, meno umebakiza moja. Nasema ati niongoze swala ya toba niokoke. Kushuhudia kwenyewe hujui. Yesu mwingine anasema Bwana, yani nataka nijenge nyumba, nivute na umeme, somesha na watoto, nioe niolewe, ndio naokoka. Sasa vitafuta hivyo kama utavipata, na mauti inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jichunguza mwanadamu, ameahidi atakubariki. Hiyo nyumba unayohangaikia mpaka ujenge nyumba, unaenda nayo. Hebu angalia makaburini, wapo watu wenye vyeo, walokuwa na sifa, walokuwa na magari, walomiliki madola, walimiliki kila sehemu. Leo wamelalia 5 kwa 6. Hakuna mtu alienda na gari, hakuna mtu alienda na nyumba. Na wewe unasema mpaka ujenge nyumba ndio mpokee Yesu. Ndugu zangu, tujinyenyekeshe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta kanisa la kiroho linalohubiri utakatifu. Nenda ukang'ang'anie mahali hapo, utapokea muujiza. Yesu atakuinua, utashuhudia, utalia kwamba kumbe nilipoteza muda, kumbe kweli kwenye pombe huko hakuna faida, uchawi hakuna faida, masengenyo, kiburi, dharau, uongo, uasherati hakuna faida. Unasumbuka na kansa na kisukari na presha, mambo hayaendi. Roho ya umaskini ni kwako, roho ya mafarakano, na unamsikia Yesu aliye hai. Ana jioni ya leo sauti ya Yesu inaunguruma, unashindwa kuja, nasubiri mpaka nizeeke. Ndugu zangu, ni sawa kumwongoza sala ya toba eti mtu amekufa. Sisi Yesu hayuko hivyo. Yaani Yesu toka lini ulimwona kwamba Yesu anaenda kuongoza sala ya toba eti mtu anakufa, kwamba Bwana, Bwana umetoa, Mungu wa mbinguni, Baba ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe na pumzike kwa amani. Amefanya kazi gani? Yaani uko kabisa anaonekana amepigwa huko, alikuwa mwizi, anasema apumzike kwa amani. Ni mbingu ya nani hiyo inayopokea majambazi? Yesu alikuwa mtakatifu.
Sasa sisi mtu amekufa kwenye wizi, yuko Baba, katika jina la Yesu. Naona kabisa umemchukua shujaa alikuwa yani ni taifa ambalo lilikuwa ni hodari. Yani nakwambia kijana huyu tulimpenda na jana nilicheka naye, mwacha aondoke. Kwani kucheka naye ndo sababu kafa kwenye wizi, alafu na wewe unalia yu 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 yu, Yesu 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 niokoe. Baba Tare ameondoka. Unaongoza mtu kaiba. Hivi Mungu anapotuangalia huko tunajiona tuko sawa kabisa. Injili ilihubiriwa, akachukua mawe akawaponda watumishi wa watu. Akasema wamechanganyikiwa, akasema yeye anakwenda na wakati, siwezi kupoteza muda wangu kwenda kusikiliza mahubiri. Mimi namtumikia Mungu, nina mali yangu, mali nina nyumba, nina gari. Gari alimpeleki mtu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheo akimpeleki mtu mbinguni, pesa impeleki mtu mbinguni. Kikubwa ni kunyenyekea. Nyenyekea. Uchawi umpeleki mtu mbinguni. Umelaga wenzio, umeweka kansa, umeweka kisukari, hutaki kuacha uchawi. Leta hapa tuchome mikoba kabisa, mikoba. Wanakudanganya tu, ukienda ukatusaliti wao tutakuua. Huwezi kufa ndani ya Yesu.
Mm.
Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu Mungu aliyetuumba aweza akakuua mama.
Amen. Amen.
Kikubwa ni kuleta makorokoro, hirizi, kia wa simba, sije wa mjusi, leta tuchome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko unang'ang'ana usikie mahubiri ili mkoba unaliweka.